Ukielewa somo la leo, kuna matatizo mengi kwenye maisha yako utayatatua. Haleluya. Somo linasema tamko lenye nguvu kuliko yote ya Yesu. Ni kakichwa karefu, lakini jitahidi ukaandike hivyo hivyo tu. Hata ukisema tamko lenye nguvu inatosha, mengine utaelewa mbele ya safari. Tamko lenye nguvu kuliko mangapi? Yote ya Yesu. Yesu alitamka matamko mengi sana, lakini kuna tamko moja alitamka lina nguvu kuliko matamko yote. Na hili tamko tumelizoea na kulisoma sana, lakini leo tutaliona katika mtazamo wa tofauti kabisa siku hii ya leo. Hata wewe mwenyewe utashangaa kwamba ala, hivi kumbe hivi hili tamko ndio hili lenyewe. Leo utaliona katika mtazamo mwingine kabisa. Hebu tuangalie, tulisomewa Kiswahili cha kisasa kama sijakosea. Mimi nisome cha kisasa, tutaenda kile cha kizamani na tutaenda taratibu kabisa. Yohana 19:30. Yesu alipokuwa amekunywa siki hiyo alisema imekamilika, Kiswahili cha kisasa. Akainamisha kichwa chake akakata roho. Biblia yako inasomaje hiyo ulionayo wewe sasa hivi? Soma tu kwa sauti tusikie wote.
Basi Yesu alipokwisha kuipokea
Haya, tunaanzia upande huu hapa. 1, 2, 3, upande huu hapa twende.
Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema, imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake.
Walioko hapa? Walioko hapa? Ingekuwa tunatoa zawadi tungewapa akina nani? Baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema naona kiu. Kulikuwako huko chombo kimejaa siki. Basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Mswahili wa sasa hivi akisoma, Mswahili wa sasa akisoma neno kusalimu anafikiria kusalimia mtu. Naongea na watu au na binadamu. Kiswahili cha kizamani angalia kinavyosema. Yesu alipokuwa amekunywa siki hiyo alisema imekamilika, kisha akainamisha kichwa chake akakata roho. Kile cha kizamani kinasema
Akaisalimu
akaisalimu. Neno kuisalimu na kukata roho vinafanana, na ukitaka ujue uzito wake, kuna mahali akasema mikononi mwako naiweka. Kwa hiyo kusalimu ni kusalimisha. Unajua hata hii salamu watu tunasalimiana siku hizi ni ya mkoloni. Mkoloni wa kwanza kutawala Afrika Mashariki alikuwa ni nani? Alikuwa nani?
Mjerumani,
Mjerumani. Alikuwa nani? Mwarabu.
Mwarabu.
Japo hiyo pwani yetu, inabidi nianze kufundisha somo la historia tena. Japo hiyo pwani yetu hiyo walikuwepo hao Waarabu, Wareno, ndio maana Kiswahili kina mchanganyiko wa misamiati ya Kibantu, ya Kiarabu, ya Kireno. Neno meza, neno la Kireno. Neno shikamoo, neno la Kiarabu, maana yake niko chini ya miguu yako. Mtumwa anamsalimia Bwana. Alafu na Bwana anajibu marhaba, maana yake mara sifuri, utaendelea kuwa chini milele. Niliwahi kusikia story moja. Jumamosi iliyopita nilikuwa nimetembelea magereza. Sabato iliyopita nimesali gerezani. Nilikuwa nimesali katika gereza la wanawake kule. Nimekutana na watu wengi sana. Watu wako kule. Kule ndio watu wanajua dunia. Hapa hamna kitu. Yaani hapa ukikosa tu kidogo kachai ka asubuhi unalalamika.
Nenda kule ndipo utajua wewe umebarikiwa kuliko wote. Sasa tumefanya ibada nao pale vizuri, tumemaliza. Hata leo nikitoka
Hapa nishamwambia mchungaji sitakaa sana. Baada ya hapa pia natoka naenda kule nawapelekea lesoni, wakasome lesoni. Waliniomba lesoni na lesoni kama 30 na kitu nawapelekea kule, na bado tutapeleka TV nadhani kwenye wiki ijayo kuwapelekea hao ili wakaangalie masomo kama haya. Sasa ukielewa uhalisia wa maisha ya kule ukilinganisha na haya hapa, ndipo utajua kwamba wewe umebarikiwa kuliko wangapi? Wote. Wote. Kama sijakosea, wanalala saa 9. Niko sahihi? Wewe unalala saa ngapi? Wewe unalala saa ngapi? Piga picha, unaenda kulala kwenye kitanda saa 9. Unalazimishwa lala. Na usingizi hauji mpaka wanazoea. Sikia maneno haya. 28. Baada ya hayo Yesu hali akijua kuwa yote yamekwisha kumalizika. Yote yamekwisha kufanya nini jamani? Kumalizika. Sio kwamba ni nusu, yote yamalizika. Ili andiko litimizwe, akasema naona kiu. Anasema kulikuwepo huko chombo kimejaa siki. Hapa ndipo nahitaji kuwaulizeni swali mnijibu. Wangapi wanajua siki? Siki ni nini? Biblia yetu tunasoma siku zote, lakini leo tunaiona hatujui maana yake. Siki ni nini? Hebu jaribu uone nitakupa zawadi. Siki ni nini?
Divai iliyo haribika. Mwingine umegugu. Ndio. Ni kinywaji mithili ya asidi hivi. Haya, wote mliojibu sasa tuangalie majibu yenu, tuchukulie kwamba Yesu ndiye amepewa hiyo. Nianze na dada yangu kule nyuma, alafu tuangalie baadaye maandiko yanasemaje. Dada yangu kule anasema ni aloe vera. Kwa hiyo Yesu alipewa aloe vera. Haya, akasema huyu hapa kwamba ni kinywaji kichungu ambacho hata kuelezea. Kwa hiyo yeye na aloe vera kuna uhusiano wa karibu, maana aloe vera sio mchezo. Mwingine hapa akasema ni pombe. Kwa hiyo Yesu alipiga. Yule kule anasema ni divai iliyoharibika. Vyovyote vile tutaangalia maandiko yanasema jina Yesu alipewa. Sasa twende vizuri sasa. Katika kiini cha Ukristo kuna tukio lenye nguvu isiyoelezeka, lenye uwezo wa kugawa historia katika makundi mawili. Tukio la ajabu nalo ni tukio la Yesu kuwa pale msalabani. Ile tukio lilikuwa linatengeneza hatma ya familia ya kibinadamu iliyopita na ijayo. Ilikuwa ni kama mwanzo wa kizazi kipya ambacho kitendo cha Kristo kukamilisha au kuto kukamilisha kungeleta matokeo ya ajabu katika maisha yetu. Nahitaji nikupatie matukio machache, mifano michache muhimu ya haraka haraka ili uweze kuelewa, na ukisoma kwenye maandiko uweze kuelewa maana yake. Ni wangapi wamewahi kusikia andiko, hata kama hujui limeandikwa wapi, lakini umewahi kulisikia, linalomtaja mmoja anaitwa Simba wa kabila la Yuda? Hata hiyo sentence umewahi kuisikia, hata kama hujui imeandikwa wapi, lakini umewahi kuisikia. Nyosha mkono wako nione kwamba ni wangapi. Asante sana. Na kuna mpaka nyimbo zimeimbwa, Simba wa Yuda ananguruma, akinguruma wagonjwa wanafanya nini? Mapepo yanakimbia. Huyo Simba wa Yuda huyo. Mnajua kwamba katika Biblia Yesu na Shetani wana alama zinazofanana lakini zina matukio tofauti. Naongea na watu wana binadamu.
Ulikuwa na hiyo habari? Si tumekubaliana kwamba mimi na nyie hakuna kuhubiriana, tunajifunza. Kwa hiyo kwenye ndio sema ndio, kwenye hapana sema. Nakuulizeni, mmewahi kujua hicho kitu? Hapana. Wengine ndio. Swali la kwanza, ukiona nyoka kwenye Biblia automatic ni nani? Ni shetani. Lakini kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba, ndivyo mwana wa Adamu atainuliwa ili kila mwaminie. Kwa hiyo hapo nyoka amewakilisha nani? Mbona mnaogopa kusema?
Yesu.
Hapo nyoka amewakilisha nani?
Yesu.
Yesu. Shetani pia ni simba kwenye kitabu cha Petro. Ni simba angurumaye akizunguka zunguka anamtafuta mtu afanye nini? Ameze. Lakini kwenye Ufunuo Yesu ni simba wa kabila la Yuda. Yeye ananguruma ili kuokoa. Kwa hiyo wengine ni ili aweze kumeza. Kwa hiyo angalia matukio haya yalivyo tofauti, sikiliza vizuri. Ukiangalia kwenye Ufunuo anapomtaja Yesu kuwa ni simba wa kabila la Yuda, kuna tukio limetokea pale kwenye Ufunuo. Anasema naliona kitabu ambacho kimepigwa mihuri, kimefungwa vizuri kabisa, anasema hakuna aweza kufungua. Anasema kile kitabu wakati kimeletwa akaulizwa, ni kama vile wako kwenye mahakama, na mimi nahitaji wewe uliyeko hapa utengeneze picha kwenye ubongo wako. Ni kama vile mahakama ya mbinguni, wamejaa malaika, wamevaa mavazi meupe, ni lugha ya kibinadamu tunaiongelea. Mwanga mkubwa umeng'aa, na kwenye kiti cha enzi ameketi Baba, amekaa pale, na malaika na viumbe ambao unawajua ambao huwajui, wote wako hapo wanapiga magoti. Hatima ya vizazi vyote inatajwa moja baada ya nyingine. Yohana alionyeshwa tukio hili, akaliona ametulia pale. Familia zisizoanguka za sayari mbalimbali zinapitishwa kwenye kesi moja baada ya nyingine. Walipotajwa familia yetu, naongea kwa lugha ya mfano, familia inayotokea duniani, kesi yenu inatajwa. Wakati kesi yetu inatajwa, akatokea malaika ameshika kitabu. Kile kitabu kikisomwa, ndipo inajulikana kwamba ukoo wa duniani. Nikisema ukoo wa duniani, unanielewa?
Kule kwenye kompyuta.
Siongelei Wahaya,
Sawa.
siongelei Wasukuma, siongelei Wapare, siongelei Wakuria. Ninaongelea watu wanaoishi wapi? Duniani. Tunabaguana kwa makabila yetu, lakini kule mbinguni tunatambulika kama mtu huyu mmoja. Amekufa mtu, huwa ana tabia ya kuandika wosia, mirathi. Mimi nikifa, fulani atasimamia familia yangu, mali zangu moja atachukua fulani, punda yule ambaye ndio msumbufu kabisa mpeni fulani, shamba mpeni, vyote vinaandikwa pale. Hakuna anayeruhusiwa kufungua mpaka siku ya kumaliza msiba. Siku ya kumaliza msiba, msimamizi wa tukio anauliza, ni nani anayeweza kufungua karatasi hili ili tujue hatima ya familia hii? Sasa inakuwa hivi, mama mjane na watoto hawajui kilichoandikwa, kwa wanasubiria. Kama marehemu aliandika maneno yafuatayo: nina deni na siwezi kulilipa, kwa hiyo watoto wangu wote wauzwe na mke. Ikifunguliwa kama imeandikwa hivyo, mmeuzwa wote. Kama hakuna mtu anayepaswa kufungua na kusoma, hatima yenu haijulikani. Mtakuwa ombaomba mkipewa chakula, hamruhusiwi kwenda kwenye mashamba yenu, maana mkuu wa mji amekufa. Hamruhusiwi kuingia kwenye nyumba, maana mkuu wa mji, mpaka ajitokeze mtu mwenye haki ya kufungua akute pameandikwa hivi, na nyumba nimewaachia waishi. Mkikuta hayo maandishi, mmepona. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Mmeelewa kwamba hii familia ipo kwenye msongo kubwa, maana hawajui masharti. Nani anayeruhusiwa kufungua? Ni yule ambaye ni damu moja na marehemu. Akikosekana imekula kwenu.
Wanauliza yuko wapi? Wanaambiwa kuna ndugu yake mmoja tunamfahamu, lakini yuko Kisumu. Kwa kuwa hakuna cha simu wala nini, wanasema mtumeni mtu aende, tumsubiri mpaka aje.